Wanachama na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanakubali kuwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kupitia CCM Abdulrahman Kinana ni kweli amejiuzuru, lakini amefanya kazi kubwa mno. Taarifa za kujiuzuru kwake Julai 29, 2024 zilizua taharuki kubwa maeneo mbalimbali, huku watu wakiulizwa sababu zilizompelekea aliyekuwa makamu mwenyekiti Abdulrahman Kinana Comrade kuweza kujiuzuru ni zipi.
Mwenye kutoa hukumu juu yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini taarifa hizo zikaenda mbali moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa ameridhia ombi la Kinana kujiuzuru nafasi yake. Na taarifa hiyo ilitolewa na katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya chama hicho Amos Makalla. Safari ya Abdulrahman Kinana ilianza tangu April 1, 2022 baada ya wajumbe wa mkutano mkuu maalum wa CCM kumchagua kwa kura za ndio 1875. Lakini Rais Samia, ikiwa bado tunaliangalia swala hili kwa undani huku watu wakiendelea kuwa na maswali, Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM amesema amekubali ombi hilo kwa moyo mzito, namnukuu: "Ni kweli nilipokuomba utusaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, nilikuahidi utakaa muda mfupi kama ulivyoomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sana na ahadi ni deni, nalazimika kwa moyo mzito kuridhia kujiuzuru kwako," anaeleza sehemu ya taarifa hiyo ikiwa ni nukuu ya jibu la Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa kifupi tu, moja ya mambo ambayo Kinana aliongoza katika nafasi yake ya makamu mwenyekiti ni maridhiano kati ya CCM na Chadema. Maridhiano yalifanikiwa kuwa na mafanikio ya wastani, huku yakiishia kwa kutupiana maneno kati ya CCM na Chadema, huku kila mmoja akionyesha kuwa upande wa pili ndiyo kikwazo. Sawa, tuseme hayo yote yamepita, tunaganga yanayokuja. Ni nani mrithi wa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara? Hili ndilo swali linaloulizwa na wengi baada ya aliyekuwa na wadhifa huo Abdulrahman Kinana kujiuzuru. Uamuzi wa Kinana umeibua kiu ya wadau wa siasa, makada na wafuasi wa chama hicho kujua hasa ni nani atakayerithi mikoba ya mwanasiasa huyo. Shauku ya wadau hao inaponzwa na taarifa zinazoendelea kuenea kuwa miongoni mwa wanasiasa walio karibu kurithi nafasi hiyo ni pamoja na waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Pinda ambaye tangu amestaafu waziri mkuu 2015 ameendelea kuwemo kwenye vikao vya juu vya CCM kwa njia ya uteuzi, na hadi hivi sasa akiwa mjumbe wa kamati kuu anatajwa kuwa mtu sahihi wa kuvaa viatu vya Kinana. Hata hivyo, Pinda hakutajwa peke yake, pia wamo aliyewahi kuwa waziri wa muda mrefu Stephen Wasira, waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na mwenyekiti mstaafu wa jumuiya ya wazazi Abdallah Bulembo, miongoni wanaohusishwa na kurithi wadhifa huo wa pili kwa ukubwa ndani ya CCM. Waswahili wanasema tuendelee kunywa supu, nyama ziko chini.